Hamisi Hamadi.
Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu tukupashe taarifa mbalimbali tulizokuandalia leo hii, lakini kwanza kama kawaida huwa tunaanza na yaliyomo.
We were decent enough not to mention names. And that's why today I have written to the Speaker of Senate.
If you come here with embarrassing records, we will embarrass you.
Nipe nikupe, Seneti yapuuzilia mbali madai ya magavana kwamba wanadhulumiwa na kusisitiza mamlaka ya kikatiba ya kuwachunguza.
Kitafuta in the compound, tukampata in the pit latrine where she had been stabbed, and upon recovering the body, we found she had been cut into two pieces.
Rabsha na vurumai, wakazi wa Mathira wakabiliana na polisi baada ya msichana kuuawa na mwili wake kutupwa chooni.
If the resources that are generated are not sufficient, then that raises the risk of financial sustainability.
Changamoto za SHA zatokana na upungufu wa ufadhili wa shilingi bilioni 116 zinazohitajika kufanikisha huduma.
Na usiache hii ugonjwa wa saratani ikuue. Msiache kabisa, mpambane, ujikase na Mungu pia anawasaidia.
Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Nana Kilemi anayeshughulikia mahitaji ya waathiriwa wa saratani. Na asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na hii leo tunaanza Nipashe na taarifa kwamba baraza la magavana sasa limetishia kuwasilisha majina ya maseneta wanaoitisha hongo katika vikao vya kamati ya Seneti ya uhasibu na kuhujumu utendakazi wa magavana. Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi amemwandikia barua spika wa Senate Amason Kingi kuandaa kikao cha dharura na magavana, la sivyo hawatafika mbele ya Senate kujibu maswali. Stephen Leto anaeleza mengi.
Madai ya mlungula katika kamati inayowachunguza magavana sasa imegeuka kuwa makumbo, huku magavana wakitishia kutoa orodha ya maseneta wanaohusika. Nao maseneta wamewaonya magavana kuwa hawatatishwa na mtindo huo wa kukwepa uwajibikaji.
If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we will embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you.
If your documents are an embarrassment, you'll be told. You know, this Senate holds the truth like a loaded gun, ready to shoot at any given time.
When we hear statements from the Council of Governors saying they will not appear here because we embarrass them, they embarrass themselves.
Wakizungumza katika kaunti ya Kilifi, magavana wameapa kuvalia njuga suala hilo, wakishikilia kuwa hawatafika mbele ya kamati hizo za seneti hadi madai yao yaangaziwe na Spika Kingi.
In fact, funny enough, a majority of the senators that governors are complaining about are in ODM. And even that also is so sad because somebody invoked Baba's name. Baba would have been a very sad man today to know that a majority of the senators being accused of harassing, extorting governors are actually in ODM.
You go for a meeting that is supposed to start at 10 o'clock. First, they call you early and they take you to the office and try to negotiate with you. Is there any pre-requirement that I have to go to the office of the chair of the committee first before I attend my meeting?
Katika barua kwa Spika Kingi, magavana wanadai kuwa maseneta katika kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ifanyiwe mabadiliko.
Wakati nitaitwa nitakwenda kule, na niko tayari kumwambia mtu moja kwa moja, wewe umechukua pesa na wacha upuzi wako.
Tuna ushahidi wa kutosha, na isiwe kwamba kuna mtu ambaye anafikiria atatutisha sisi. Sisi pia tumechaguliwa na wananchi na tunatenda kazi.
Kati ya magavana waliotakiwa kufika mbele ya seneti leo ni Patrick Ole Ntutu wa Narok na gavana wa Kitui Julius Malombe ndio walifika.
Honorable Speaker, the governor of Narok was before us today. He has come with very meticulous paperwork. You can follow annexures. He tells you this is where that annexure is. These are the photos. Some people come to that committee, they don't even know their own documents.
Maseneta sasa wamewakashifu magavana kwa kutaka kuogelea katika ufisadi na ufujaji wa mali ya umma, huku kamati ya uhasibu bungeni inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ikiwataka magavana wote kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali kuhusu utepetevu katika kaunti zao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, majengo ya bunge.
Na tukiachana na hayo ni kwamba uchunguzi wa maiti ya Cheryl Achieng, msichana aliyepigwa risasi na afisa wa polisi mtaani Huruma hapa jijini Nairobi, umebaini kwamba alifariki kutokana na majeraha ya risasi kichwani. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Franklin Wala, wasiwasi umeibuka baada ya kubainika kwamba risasi iliyomuua Cheryl haikupatikana wala haijulikani iliko.
Baada ya saa 2, Daktari Grace Midigo alithibitisha Cheryl Achieng, msichana wa umri wa miaka 21, alikufa kutokana na majeraha ya risasi kichwani. Risasi hiyo ilipasua viungo muhimu vya kichwa. Kinachostaajabisha ni kuwa risasi yenyewe haikupatikana na kufika sasa haijulikani iliko. Familia yake ina wasiwasi kuhusu mwelekeo wa uchunguzi wa kumtambua afisa wa polisi aliyemuua pamoja na bunduki iliyotumika.
Unfortunately, the bullet itself entered through the left and exited at the back right of the head. So that has not been retrieved from the cadaver. But what we are saying is that does not mean that this is the end of justice.
Hofu yao ni kuwa kuna uwezekano wa njama ya polisi kuficha ushahidi na kuvuruga uchunguzi. Sasa jamaa za Cheryl na washikadau wengine wanataka suala hili kuchunguzwa kwa kina.
Chenye tumeomba tu ni justice ya Cheryl, haki yake. Juu Cheryl bado alikuwa mtoto mdogo, bado alikuwa mtoto mchanga. Sasa ni haki yake tu ndio tunataka.
Personal responsibility must be brought. We must make an example of this one rogue police officer so that this becomes a thing of the past. Let the life of Cheryl be the last of this kind of police trigger-happy persons.
We can no longer remain quiet when Kenyans are losing their lives at the hands of the very same individuals who swore to protect lives.
Cheryl alipigwa risasi Jumamosi jioni kwenye vurugu iliyohusisha polisi na vijana mtaani Huruma, Nairobi. Kwenye vurumai hiyo, polisi mmoja aliyejihami alifyatua risasi na kumuua Cheryl ambaye alikuwa kwenye shughuli za kumsaidia mamake kutafuta riziki katika kibanda cha kuuza samaki. Mamlaka ya IPOA ni miongoni mwa asasi zinazochunguza kisa hiki. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba kizaazaa na fujo zilishuhudiwa siku nzima hii leo katika eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, ambapo polisi na wakazi wa kijiji cha Rititi walikabiliana vikali. Hii ni baada ya wakazi kuopoa mwili wa mtoto wa umri wa miaka 9 uliokuwa umetupwa kwenye shimo la choo. Mtoto huyo Chantel Waruguru alikuwa ameripotiwa kutoweka Jumamosi, alipatikana amekatwakatwa na kutupwa chooni humo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Kamau Mwangi, wakazi pia waliteketeza nyumba ya mshukiwa na nyanya ya mtoto huyo wakidai kwamba wawili hao walishirikiana kujaribu kuficha mwili.
Wakazi wa kijiji cha Reteti huko Mathira waliojawa hamaki walifumania boma hii ya mshukiwa kufuatia madai kuwa mwili wa Chantel Waruguru, mtoto mwenye umri wa miaka 9 aliyetoweka Jumamosi, alikuwa ametupwa ndani ya choo hiki. Na mwili ulipotolewa, hamaki za wakazi zikazidi. Nyumba ya mshukiwa ambaye ni mjombake binti huyo ikateketezwa. Chantel anadaiwa kuonekana mara ya mwisho akiwa na jamaa huyo. Wakazi nao wakitatiza juhudi za kuuzima moto huo.
They had to slice her up. And so she's in bad shape. I don't even know what the mother will go through, but she's in bad. Huyo si mtoto. I don't know what that I saw, but that is not her child.
Baadaye wakazi walibeba mwili wa marehemu na kuandamana, ikiwalazimu maafisa wa polisi kutumia kifua kutoa mwili waliokuwa wamekwama nao.
Sasa ni Chantel, tulikuwa na mwingine. Sasa tunashindwa, kwani nyinyi wanaume tutapeleka wasichana wapi? Hatutazaa wasichana.
Tunataka huyo kijana mwenye alifanya hiyo mambo Tumuone, tupate haki ya mtoto.
Nyumba ya huyo alimuua, choo ilikuwa hapo. So alimuua akamkatakata akamrusha wapi? Akamrusha hapo. So tunataka haki ya mtoto na hii serikali yetu kama raia itusimamilie, siku tuchapa.
Kulingana na kamanda wa polisi Mathira West Pixley Musyoki, mshukiwa wa mauaji tayari atazuiliwa kwa siku 14 kufuatia agizo lililotolewa na mahakama ya Karatina mapema Jumanne. Maandamano hayo yaliyochukua zaidi ya saa 3 yalilemaza shughuli za uchukuzi katika barabara kuu ya Karatina kuelekea Nyeri, wakazi wakilalamika ongezeko la visa na utepetevu wa polisi.
Such incidences, they are sometimes very, very difficult to prevent because they involve relatives. Who knew an uncle can do this to his own child? Nobody who came from outside that homestead.
Kamau Mwangi, Runinga Citizen, Reteti Mathira, kaunti ya Nyeri.
Na tukigeukia masala mengine ni kwamba ilikuwa imetajwa kama suluhu ya upatikanaji wa huduma ya afya kwa Wakenya wote. Lakini miezi kadhaa baada ya kuzinduliwa kwake, mamlaka ya afya ya jamii SHA imekumbwa na changamoto chungu nzima. Hii leo taasisi ya masala ya uchumi humu nchini imezindua ripoti inayoonyesha changamoto hizo na kutaja ukosefu wa ufadhili wa kutosha kama mojawapo ya masala yanayochangia matatizo yanayoshuhudiwa katika utekelezaji wa SHA. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Mwaka mmoja na nusu na utekelezaji wa bima ya SHA unaendelea kukumbwa na misukosuko, changamoto kuu ikiwa ni ufadhili. Kufikia sasa, hazina zote tatu chini ya SHA zina upungufu wa shilingi bilioni 116.
No doubt, if the resources that are generated are not sufficient, then that raises the risk of financial sustainability, which obviously leads to delays in payments to facilities, and this ultimately undermines service delivery.
Ripoti ya shirika la uchumi inafichua kwamba japo mamilioni ya watu wamesajiliwa, wengi wao hawalipi makato. Aidha, wengi hawatafuti huduma za matibabu katika zahanati na badala yake wanakimbilia hospitali za kaunti na zile za rufaa.
What that means is that it ends up inflating claims for SHIF, but also this affects detection of chronic diseases. And it means the payouts from SHIF and DCCIF tend to increase because patients are actually bypassing primary health care to go to these facilities.
Hospitali nyingi zinadai malipo ya pamoja kwa sababu SHA mara nyingi hailipii dawa, matumizi au ada za kitaalamu. Vituo vya afya kwa upande mwingine bado vinajifunza jinsi ya kutumia mfumo mpya wa kidijitali ambayo unachangia zaidi changamoto.
The benefits package is quite ambitious and expensive. There's a huge crisis with claims and reimbursement impacting on facilities and service delivery, and we still have operational and capacity gaps, so suboptimal digital connectivity. So even as much as SHA has actually enhanced its systems, we still have what is called, digital connectivity facilities.
Mamlaka pia imepewa changamoto ya kuboresha mifumo yake ya utoaji wa taarifa na ufuatiliaji ili kukomesha udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kudai taratibu za gharama kubwa, kugushi rekodi, kubadilishwa bili za wagonjwa wakutwa na kuratibiwa kama wakulazwa ili kudai fedha nyingi na bili nyingi na wagonjwa hewa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mbali na hayo, tunaarifiwa kwamba serikali kuu na ile ya kaunti ya Nairobi zitashirikiana kutekeleza majukumu muhimu ili kuboresha huduma kwa wakazi wa jiji kuu. Kulingana na maelewano hayo kati ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na Rais William Ruto, majukumu hayo yanajumuisha ukusanyaji wa takataka na ujenzi wa barabara miongoni mwa huduma nyingine. Mwanahabari wetu Seth Olale anaarifu mengi.
Siku mbili baada ya Rais William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuhudhuria ibada katika kanisa la AIC Pipeline jijini Nairobi, viongozi hao wamekutana katika ikulu ya Nairobi, ajenda ikiwa ni usimamizi wa jiji la Nairobi.
Serikali hizo mbili zikifikiana kuboresha utekelezaji wa majukumu na huduma muhimu kwa wakazi wa Nairobi. Baadhi ya majukumu ambayo serikali kuu itashirikiana na ile ya kaunti kufanikisha ni ukusanyaji wa taka, ujenzi wa barabara, masoko na nyumba, na usambazaji maji safi kwa wakazi wa Nairobi. Rais Ruto aliahidi kuboresha huduma jijini alipohutubia umma baada ya ibada katika eneo la Pipeline.
Si mimi nitakuja hapa na kazi yangu ya affordable housing, ya markets, ya barabara, ya kusafisha city. Si nyinyi mtaamua ama ni aje?
Watu wa Nairobi tunakutambua kwa vile umetushikilia na umeshikilia vijana wetu. Vijana wale ambao hawana mboka tuwashughulikie. Umetuwekea vijana kwa Climate Works, kuna vijana wako kwa mijengo.
Mwaka 2020 aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko alikabidhi majukumu ya usafiri, ujenzi na mpangilio kwa serikali kuu chini ya mpango wa Nairobi Metropolitan Services NMS ulioongozwa na Meja Jenerali Mohamed Badi, na kisha baadaye majukumu hayo kurejeshwa kwa kaunti mnamo tarehe 30 Septemba chini ya Gavana Sakaja. Wakati huo huo, mkutano wa baraza la mawaziri umeidhinisha pendekezo la bajeti ya shilingi trilioni 4.7 kwa mwaka 2026 2027, kiwango hicho kikiwa shilingi bilioni 410 zaidi ya bajeti ya sasa. Aidha, baraza hilo la mawaziri limepitisha kutolewa kwa shilingi bilioni 4.1 kutumika kudhibiti janga la njaa. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko ni kwamba familia mbili zilizowapoteza wapendwa wao ghaibuni zinaomba serikali kuwasaidia kurejesha miili yao humu nchini kwa mazishi. Mmoja wao ni Agnes Emmanuel ambaye aliaga dunia zaidi ya miezi miwili iliyopita nchini Lebanon na hadi sasa mwili wake bado haujasafirishwa kuletwa humu nchini. Na huko Bomachoge, kaunti ya Kisii, familia ya Fresa Ongachi inajaribu kuchangisha fedha za kusafirisha mwili wake kutoka Dubai. Familia hiyo imechanga shilingi 20,000 pekee kati ya shilingi milioni 1.7 zinazohitajika. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anasimulia mengi.
Biwi la simanzi limetanda nyumbani kwa familia ya Agnes Nzai aliyeondoka nchini mwaka 2021 kutafuta riziki nchini Lebanon. Familia yake ikipokea simu Novemba tarehe 24 wakiarifiwa kuwa jamaa yao amepigwa na Wakenya wenzake na yuko hali mahututi.
Amepigwa na wenzake, na wenzake walikuwa ni marafiki zake wa dhati, ndio walifanya hicho kitendo. Si ati ni mtu nje ama Mwarabu, hapana, ni Wakenya wenyewe ndio walimpiga mpaka wakamuua. Toto kila siku sasa wanauliza mama atakuja lini, atakuja lini. Hata mimi mwenyewe nimekwama, sijui ni kitu gani kinaendelea sasa.
Alivyopelekwa hospitali ndio alivyokuwa hawezi tayari kuzungumza. So nikaambiwa kama siku ya pili yake nikaambiwa amefariki.
Twasikia vibaya sana, watoto wanalia kila siku, baba mama yuko wapi? Kula sisi wenyewe ni shida eh? Saa zote tutafikiria atakuja lini, saa zote tutafikiria tufanye nini. Tunachanga mchango kidogo, lakini hautoshelezei.
Familia na wanakijiji wamekuwa wakikongamana nyumbani Shanzu, kaunti ya Mombasa, wakitafuta fedha za kuleta mwili wa jamaa yao kwa mazishi kwa zaidi ya miezi miwili, ila pesa walizopata hazitoshi na haki haipatikani kutokana na ukosefu wa balozi wa Kenya nchini Lebanon.
Na yule aliyofanya vile apate adhabu kama vile alivyofanya. Serikali ichukue mkondo wake, ichukue sheria yake, tujue amechukuliwa sheria. Manake asipochukuliwa sheria, kesho tena atafanya jambo kama lile.
Katika kijiji cha Roinchongo huko Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, familia nyingine pia inakabiliwa na mashaka sawia. Fraser Ongachi, kijana mwenye umri wa miaka 28, alifariki ghafla Dubai wiki mbili zilizopita. Hadi sasa wamekusanya shilingi 20,000 pekee na wameshindwa kuregesha mwili wake nchini kwa mazishi.
Hatuna uwezo, mimi ni mgonjwa, hatuna uwezo wa kumleta hapa.
Watu wa kijiji wanakuja, hakuna pesa, wanachanga 200, 100, hakuna pesa. Sitamufikia hapa.
Tusaidie, marafiki nisaidie, tafadhali nisaidie serikali.
Familia hizi sasa zinaishi zikitumai serikali itawasaidia kurejesha miili ya wapendwa wao nchini kwa mazishi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anasema kwamba shilingi bilioni 4 zilizotolewa na serikali kukabiliana na kiangazi katika kaunti 23 humu nchini hazitoshi. Akizungumza katika makao makuu ya chama cha DCP hapa jijini Nairobi, Gachagua pia alimtaka Rais Ruto kutangaza njaa kuwa janga la kitaifa ili kuvutia msaada wa kutosha, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Emmanuel To.
Kinara huyo wa DCP Rigathi Gachagua alidai mikakati inayowekwa na serikali kukabiliana na janga la ukame nchini ni finyu ikilinganishwa na misaada ya mashirika mengine ya kimataifa. Gachagua akisema shilingi bilioni 4.1 zinazofaa kuwasaidia zaidi ya waathiriwa milioni 3.3 katika kaunti 23 hazitoshi.
This translates to approximately 173 million per county allocated to 3.3 million Kenyans who are affected. This translates to 1,200 Kenya shillings per person. These funds are way below the minimum food basket recommended by the United Nations to approximately Kenya shillings 2,700 per person in the rural areas.
Kinara huyo wa DCP akitaka serikali kufunga mifereji yote ya ufujaji wa fedha za umma na kuelekeza fedha kuwasaidia Wakenya wanaoangamizwa na ukame.
I found yesterday in Nyandarua trucks of blankets, trucks of rice and beans being taken to people who have food, who have potatoes, who have carrots. This food is required in northern Kenya.
Gachagua pia akitaka kiangazi kutangazwa kuwa janga la kitaifa.
Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods and restore dignity of the Kenyan people.
Kinara huyo wa DCP akiendeleza mashambulizi yake dhidi ya Rais William Ruto na viongozi wa Kaskazini Mashariki, akisema rais amegeuza ikulu kuwa ukumbi wa kurindima siasa na ufisadi.
It's no longer a national institution that looks after the people of Kenya. It is now the headquarters for UDA party and the election of William Ruto. The whole essence of touring the North is little on Nyota program, but to sanitize the corrupt leaders who have failed the people of Northern Kenya.
Rais Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti za Kaskazini Mashariki Jumatano na Alhamisi, akianza na hafla ya uzinduzi wa mradi wa Nyota huko Garissa. Emmanuel Toruninga, Citizen, Nairobi.
Na tukigeukia habari njema ni kwamba siku mbili baada ya runinga ya Citizen kuangazia taarifa ya Sylvia Nyaboke, mwanafunzi aliyefaulu kujiunga na gredi ya 10 lakini akashindwa baada ya kukosa matokeo yake ya KJSEA, hatimaye amepata matokeo hayo. Sylvia sasa amejiunga na wenzake katika gredi ya 10, lakini bado kuna wanafunzi wengine kama yeye ambao hawajapokea matokeo yao, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Willy Lusige.
Sylvia Nyaboke Mokua hatimaye amepata tabasamu baada ya kukata tamaa ya kujiunga na gredi ya 10. Sylvia aliangaziwa na runinga ya Citizen baada ya kukosa matokeo ya mtihani wa gredi ya 9, sasa ikibainika kuwa alipewa nakala za karatasi za mtihani baada ya karatasi zake rasmi kukosekana. Ni mwanafunzi wa pekee wa shule ya Nyankono DB aliyekuwa amekosa matokeo. Hatimaye amepokea matokeo kutoka Wizara ya Elimu na amejiunga rasmi na shule ya sekondari ya juu ya Mseto ya Nyaikuro.
Nimeshapata matokeo yangu, sasa nitaendelea na masomo.
Jana asubuhi nikapigiwa simu na John Matiang akaniambia results yako imetoka, tafadhali enda shule na upokee. Na nikaenda shule nikapokea.
Mamake Sylvia anaelezea jinsi alivyokuwa amekata tamaa.
Nilikuwa nime lose hope. Kwa ile kufuatilia, unafuatilia, unaambiwa kesho, kesho kutwa, na hiyo kitu inaisha tu hivyo.
Hayo akiarifiwa katika kaunti ya Kericho, Joy Chepkirui aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Rungut huko Bureti bado anahangaikia matokeo yake ya KJSEA. Mwanafunzi huyo anasema alipewa karatasi za mtihani ya dharura baada ya kukosa karatasi rasmi, lakini hakupata matokeo yake.
Mpaka sasa results haijatoka na sijui ni kwa nini. Watoto wengine wameanza shule, yangu ako nyumbani, so tumeenda tu sosi na results hakuna.
Lakini mimi nataka results yangu itoke, na mimi nataka results itoke haraka.
Joy amejiunga na shule ya sekondari ya juu ya wasichana ya Sosit, usimamizi wa shule hiyo ukiahidi kufuatilia matokeo yake kutoka KNEC.
Received her even without the results slip, but we know that as per the ministry we have received her and we are very happy. We have received her unconditionally. We have seen that it is not good for her to stay at home while the others are still in school, have come to school.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, lakini usiende mbali kwani tunarejea na taarifa zaidi muda usiokuwa mrefu. Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Nana Kilemi anayeshughulikia mahitaji ya waathiriwa wa saratani.
The Kenya Pipeline Company IPO is now open at a share price of 9 shillings. Apply online through kpcipo.e-offer.app or USSD *483*816#. KPC, a future you can share.
Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, Freshness na kujiamini.
When the season changes, we adapt to the season. Some wait for better conditions, others create them. Every machine built with precision, ready for your fields. From the moment you step into our showrooms, we are ready to serve you. From Nairobi to Mombasa, Kisumu to Meru, Kitale, Nakuru and Eldoret, with genuine parts and expert service. New Holland, with you season after season. Now at Inchcape Kenya, powering better mobility.
Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band, a spoonful of difference.
Kuna madhabahu inaenda kuvunjwa kule Central Kenya.
Who has the ideas? Who can be held accountable? It's decision time for Kenya's legal fraternity. Three voices, one direction for LSK. Three contenders face off in one high-stakes debate. Charles Kanjama, Peter Wanyama, and Mwaura Kabata. Who has the vision? Watch the LSK election debate on Sunday Live.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha yaliyojiri ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Lokwamosing, eneo bunge la Turkana Mashariki, baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo na kuiba mifugo wapatao 2,000 waliokuwa malishoni. Ni uvamizi ambao umesababisha kufungwa kwa shule ya msingi ambako walimu pia wametorokea usalama wao, kama Cheboit Emmanuel anavyoeleza.
Ndiyo hali halisi katika shule hii ya msingi ya Lokwamosing iliyoko eneo bunge la Turkana Mashariki. Licha ya kuwa siku ya masomo ya kawaida kwa wanafunzi, shule hii imesalia pweke baada ya walimu na wanafunzi kutoroka kufuatia uvamizi wa wizi wa mifugo nyuma ya madarasa Jumatatu mchana.
Nilikuwa napeana watoto chakula, nakaa na watoto wangu hapo, kasikia bunduki pu pu pu, ambia mingie kwa wall basi.
Baada ya tukio hilo, wezi walifaulu kutoroka na mifugo wote wa eneo la Lokomusing na kuelekeza katika maeneo ya kaunti jirani.
Kwa nini mambo yanafanyika na sisi tuko nchi ambayo tumejitawala miaka na miaka? Tungekuwa ni wakati huu ni maendeleo, ndio tunaongea mambo ya maendeleo, sio mambo ya ung'anying'anyi kama hii ambaye mali naenda. Sasa wao watu watakuwaje?
Vitengo vya usalama kutoka kituo cha polisi cha Lokwamusing walijaribu kuweka juhudi kukabiliana na wezi hao bila kufua dafu kutokana na ukosefu wa barabara.
Hata polisi yenyewe wanajaribu ati kufuata. Hakuna mtu anaweza kuwa na risasi kama hiyo. Sasa kama serikali yenyewe inashindwa kurudisha mali, imagine. Hii watu wanatoa marisasi wapi? Alama bunduki. Walisema sisi turudishe mabunduki. Tulirudisha mabunduki yetu.
Familia zaidi ya 20 kwa sasa zinasononeka zikishindwa pa kuanzia na kumalizia baada ya kuibiwa, huku walimu pia wakiomba tume ya kuajiri walimu TSC iwahamishe hapa.
Sisi tunatoka Dauni, lakini mambo ya insecurity inatupea wasiwasi sana. Hata hatukai kwa amani.
Kamanda wa polisi Turkana Mashariki Solomon Kosgei amesema wanaendeleza operesheni kurejesha mifugo na tayari mifugo 100 wamepatikana.
Give them some orders to react when our people are raided because there are so many hammers there.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Lokwamusing iliyoko eneo bunge la Turkana Mashariki.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba naibu kinara wa chama cha Jubilee Dr. Fred Matiang'i amesema kwamba yeye ndiye mgombea bora wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa afisi za Jubilee katika kaunti ya Nakuru, Matiang'i alisema kwamba akipewa nafasi ya kuwa rais wa sita wa taifa atafanya mageuzi makubwa katika sekta za afya na elimu. Viongozi mbalimbali wa mrengo wa Jubilee walioandamana naye walimpigia debe katika maeneo mbalimbali kaunti ya Nakuru na kusisitiza kwamba uongozi wake utawanufaisha Wakenya.
Tayari kufanya hii kazi kwa sababu tunajua kuifanya. Waliona tukiifanya hapa, tukisafisha sekta ya elimu, hatutukuwa na hii maneno mnaona hapa eti watoto hawaendi shule. Mambo ya afya hii imeletwa siku hizi sarakasi inaitwa SHA. Sisi tunataka kutoa hiyo yote, tutarudisha mahali tulikuwa vizuri, hii nchi ingie kwa barabara.
Hakuna mtu ambaye utafanya rais wa nchi ya Kenya ambaye atafanya kazi ya kufurahisha kama huyu jamaa yuko hapa. Tumeelewana?
Tuko gagari. What we were fighting for, we are now getting it. And we thank God. I am the happiest person here today kuona kwamba chama ambacho kilikuwa kimetupiliwa mbali sasa kiko na umaarufu wake.
Na huku visa vya ugonjwa wa saratani vikionekana kuongezeka kila uchao, wengi wanazidi kuhangaika kutokana na mzigo unaoambatana na ugonjwa huo. Hata hivyo, baadhi ya wagonjwa sasa wamepata afueni baada ya shirika moja kujitolea kutembea nao katika safari ya kukabiliana na athari za aina mbalimbali ya saratani. Nana Kilemi, mwanzilishi wa shirika la Needy Cancer Health Initiative, amekuwa mstari wa mbele kushughulikia mahitaji ya waathiriwa wa saratani. Masaibu aliyopitia baada ya kuathirika na ugonjwa huo yakimpa nguvu ya kuhakikisha wengine hawapitii madhila sawia na yake. Na huku ulimwengu ukiendelea kuhamasisha watu dhidi ya saratani, leo hii tunamvisha taji la mwanamke bomba Nana Kilemi kutokana na jitihada zake.
Mimi naitwa Nana Kilemi, mama wa watoto wawili vijana. Before nipate saratani nilikuwa kazi, nilikuwa tu nimeandikwa kama watu wengi between mwaka wa 2018 to 2022. Hiyo miaka 4 nilikuwa nauza viatu Eastleigh na Kamkunji. Nilikuwa naenda Eastleigh nachukua viatu. Ilikuwa shida sana kwangu kupanda matatu kutoka Eastleigh mpaka Kamkunji. So nilikuwa natembea. So hata nikigonjeka sikuwa najua niko na saratani, sababu mkono ndio ilinianza na maumivu ya mbega sana. Sasa mimi nikafikiria ni venye nabeba mzigo mkubwa sana. Sasa ile mwaka 4 venye nasema wacha sasa Nana, wachana hii kulia, umelia sana, amka sasa uendelee na maisha. Ndio nashika matiti hivi, nasikia matiti iko na lump. Sikuenda hospitali, nilikaa miaka 2 nikisikia hiyo kitu na matiti ikiniuma kweli kweli. Na si kwa sababu sikuenda hospitali, Juu sikuwa na pesa. So Saturday moja ndio nikaona ai, hiyo matiti imeniuma sana na imeanguka. Ni kama imeanguka hivi iko na shimo, lakini alikuwa limetoboka. Ai, hapo nikastuka sana, nikaambia yule dadangu mdogo venye matiti imekuwa. Hapo hapo my sister akasema tuende hospitali, na ukweli nikapatikana nikiwa na saratani ya matiti stage 3. Na kulingana na mahali nilikuwa, sikuwa naona kama mimi naweza pona kwa sababu nitatoa pesa wapi. Niliomba Mungu sana, nikamwambia tu anisaidie kwa sababu watoto wangu walikuwa watoto wadogo sana. Watu walikuja haraka haraka sana, wale watu tumezaliwa nao, ndugu zangu, madada zangu, wakaunda ile WhatsApp group na pia my friends wakaingia. Siku 6 hivi watu walichanga milioni 3. Tarehe 4 August 2023 daktari wakasema ile ugonjwa wa saratani imeisha kwa mwili yangu kabisa. Kwa hivyo nilichukua mwaka mmoja kwenda kufanyiwa matibabu yote hapa tu Kenya. After mwaka mmoja na nusu pia nikaumbiwa matiti ingine, kwa kizungu inaitwa reconstruction. Na sasa saa hii niko kwa matibabu itakayochukua muda wa kama miaka 10 hivi, miaka 12 ya kukunywa dawa. Kile kitu kilifanya nianzishe Needy Cancer Health Initiative ni kwamba siku yenye mimi nilipatwa na saratani ya matiti nilikuwa chini sana. Bwanangu alikuwa ameenda na ile mambo vitu yote tulikuwa tumetafuta pamoja, akaenda nayo, mimi nikabaki na watoto, nilikuwa na shida sana. Watu wetu na marafiki zangu ndio kwanza walinilipia ile SHA. Venye nilianza kutibiwa pale public hospital, moja ya public hospital za Kenya, niliona watu wakiwa na shida mingi sana. Sasa mimi nikaambia marafiki zangu wale wanawake, nikamwambia nimeona shida sana kubwa pale hospitali. Tunaweza shika tu mgonjwa mmoja mmoja kila mwezi tunamlipia hii SHA. So wakasema sawa, hakuna shida. So 14 of us tukaanza, tukalipia watu 4. Mwezi ya pili tukalipia watu 4. Mwezi ya tatu tukalipia watu 11. Mwezi ya tano tukalipia watu 18. Ndio sasa tukaandikisha kikundi ikakuwa inajulikana na serikali. Tulianza tukiwa watu wa 14. Sasa hii group iko na tuko wale watu wanachanga sasa monthly, ile kila mwezi kila mwezi wale wanasaidia kutuchanga, hata kama si kila mwezi, si kila mwezi, lakini wako wanafanya kitu muda kwa muda, muda kwa muda. Hospitali pia zikaanza kutuita, kujeni tufanye zile camps, tunataka pia sisi kusaidia.
Kuna matatizo mengi sana wakati unaanza safari ya kansa. Na kama kunaweza kuwa na mwingine pia kufikiria mambo kama haya, kusaidia binadamu kwa kumuinua kwa njia yoyote ile, ili safari yake isiwe ngumu sana, ni jambo la maana sana. Kwa hivyo eko kwake sana kwa kufikiria hayo na kutuunganisha kwa pamoja, kuendelea kushika mkono kwa kutuinua kwa kila hali.
Watu wote ambao umetueleza kwamba mnawashughulikia huwa mnawatoa wapi?
Tunashikana na hizi hospitali za serikali, au ndio wanajua wale watu wako na shida sana, wale community health promoters pia wale wako huko mashinani wanatupa wale wagonjwa, na pia wagonjwa wanaletana wenyewe.
Okay, ukiangalia hii safari ya saratani umejifunza kitu gani ndani yake?
Ile kitu kwanza Mungu alituumbia kabisa ni kusaidia watu wengine. Mimi ile maneno watu wanafikiria ama watu wanaweka kipaumbele, maisha yangu haina. Kila siku mimi nikilala ni kufikiria hawa watu wataendaje hospitali, hawa watu watapataje chakula, na ile kabisa climax, tutafanyaje tukuwe na hospitali ya bei ya rahisi kabisa, ama hospitali ambayo haina bei. Ile wagonjwa wa saratani, mtu anaenda tu hospitali anajua ako na pesa hana pesa atapata matibabu.
Kitu gani ambacho kinawapatia nguvu nyinyi ya kuendelea kuishi kila siku na kila siku kutamani kusaidia watu wengi zaidi?
Kwamba saratani inapona na tuna madaktari wamejitolea kila siku kusoma na kutaka kujua suluhisho la hii janga la saratani. Nataka pia kuambia watu wasichoke kupambana, msikufe moyo.
Msidanganywe ati kansa haiponi, kansa inapona. Si mimi nilipona. Hii ni mwaka ya 3. So tafadhali mjitie moyo, upambane. Ukiamuka asubuhi wewe jua tu uko mahali pa kupigana. Kwa hivyo amuka, jikaze kula, kunywa dawa, enda hospitali, ota jua, tembea kidogo, pambaneni. Pambaneni na usiache hii ugonjwa wa saratani ikuue. Msiache kabisa, mpambane, ujikaze na Mungu pia anawasaidia.
Kwenye spoti, timu ya wasichana Rising Starlets yawasili Tanzania kwa mkondo wa pili wa kufuzu kwa kombe la dunia.
The Kenya Pipeline Company IPO is now open at a share price of 9 shillings. Apply online through kpcipo.e-offer.app or USSD *483*816#. KPC, a future you can share.
Obstetric fistula is a childbirth injury caused by prolonged obstructed labor without timely medical care. It leaves women leaking urine or stool continuously, a condition that often leads to stigma, isolation, and untold suffering. Yet fistula is both preventable and treatable. Royal Media Services, the Flying Doctors Society of Africa, and partners have organized a free fistula camp at Kapenguria County Referral Hospital from 9th to 13th February 2026 for affected women and girls. For more information, call this number free of charge. Together, let us restore dignity and bring hope to women and girls living with fistula. This initiative is supported by Royal Media Services.
Kenya Pipeline has been the region's backbone for 52 years. Now you can be part of this future. The Kenya Pipeline Company IPO is now open at a share price of 9 shillings. Apply online through kpcipo.e-offer.app or USSD *483*816#. Be part of a 52-year history. KPC, a future you can share.
Hi everyone, I'm Metrin Achisa, a research specialist by profession and a proud beneficiary of the Cooperative Bank Foundation. Thanks to my scholarship from the Cooperative Bank Foundation, I moved on to Alliance Girls High School and then the University of Nairobi. My role as a research specialist at Press Farm entails building strategic media lists that involve journalists and their contacts, content optimization via SEO. There's also email outreach on international platforms. There's a startup in South Africa. We were able to get them investors, and the recognition currently is very much international. The project has helped some of the Kenyan startups right now. They're using that startup to build their own. Let's invest in education and support our communities. Together, we can create a brighter future.
Na tukigeukia spoti sasa ni kwamba timu ya taifa ya soka kwa wasichana walio na chini ya umri wa miaka 20 Rising Starlets imewasili nchini Tanzania tayari kwa mechi ya mkondo wa pili kuwania kufuzu kwa kombe la dunia. Kikosi hicho kinachotiwa makali na kocha Jacqueline Juma kiliilaza Tanzania 1-0 kwenye mechi ya mkondo wa kwanza iliyochezwa Jumamosi uwanjani Ulinzi hapa Nairobi. Rising Starlets watahitaji angalau sare ili kufuzu kwa raundi ya 4 na ya mwisho kuwania tiketi ya dimba litakaloandaliwa nchini Poland mwezi Agosti.
Na mashindano ya Safari Rally ya ubingwa wa dunia mwaka 2026 yamepigwa jeki baada ya mmoja wa wafadhili wake wakuu, benki ya KCB, kutoa shilingi milioni 128 kwa uandalizi na uwezeshaji wa madereva. Mashindano hayo ya ngazi ya WRC yanatarajiwa kuanza mwezi Machi tarehe 12 hadi 15 huko Naivasha na yanatazamiwa kuvutia kimataifa na kukuza uchumi wa ndani.
Last year we committed we'll be back, and we are here, bigger and strong. Last year we were just Kenya. Today we have a region presence. Those are two countries outside of Kenya. We are in seven countries. We have to get representation for those seven countries.
I want also to take this early opportunity to call upon quite a number of our sponsors who initially they had shown interest, but along the way they stepped out, not only in WRC, Safari Rally, but even on the other sports. The government by itself cannot make it alone. So we need you. We will do what we are expected of as a government, of course, to align the federations to the ideals of corporates.
Yes, now it is official. It is the
Na mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama taarifa zetu. Mimi na wewe tutakutana kesho ndani ya Jukwaa la Afya ambapo tutakuwa tunaangazia tatizo la kiungulia, yani heartburn. Iwapo una swali lolote ambalo ungependa kumuuliza daktari wetu, usikose kuungana nasi, maanake kuna mengi tu ambayo tutayaangazia, ikiwemo ni matatizo ya asidi ndani ya tumbo pamoja na maradhi mengi tu ambayo huenda yakatokana iwapo kiungulia hakitapata matibabu kwa wakati unaofaa. Hayo yote ni hapo kesho. Kwa leo nasema shukran sana, tunakutakia usiku mwema. Kwa heri.